Asubuhi na mapema katika eneo la Karungu, kaunti ya Migori, Christine Auma, mwanafunzi wa gredi ya 6 katika shule ya msingi ya Washara Karungu, anamaliza kazi zake za nyumbani. Kwa Christine, safari ya kila siku ya kwenda shuleni siyo tu safari, bali ni msukumo wa kutimiza ndoto yake ya kuwa mwandishi wa habari katika siku za usoni.
I love education because I want to have better future. I come to school to learn. Yes, I want to be a journalist.
Kiu yake ya elimu inaashiria matumaini ya wanafunzi wengi katika eneo hili ambalo ni miongoni mwa maeneo yaliyotengwa kimaendeleo. Hata hivyo, kunazo changamoto zinazowakumba watoto wanaoishi katika maeneo yaliyoathirika kiuchumi.
Rem ma wanyalo neno sama
Wakati mwingine ni vigumu kupata vifaa vya masomo na vitabu. Uchungu wa kushindwa kuwanunulia watoto wako ni mkubwa. Natarajia shule inaweza kusaidia.
Koro mano e rem ma.
Licha ya vikwazo hivi, wazazi na jamii ya Karungu wanatambua umuhimu wa elimu katika kubadili maisha.
King'iyo kumoro.
Ukiangalia kila mahali sasa, elimu inainua familia na makazi. Hata kama mimi sikuweza kusoma, ningependa mtoto wangu aende shule. Elimu haimsaidii mtoto wako pekee.
Katika hospitali ya kaunti ndogo ya Karungu, wahudumu wa afya wanaeleza jinsi ukosefu wa vifaa muhimu kama vile visodo vinavyowasukuma wasichana wadogo kwenye hali hatari, ikiwemo mahusiano ya kimapenzi na wavuvi.
Next to us here we have the lake and there is a beach there. Now the fishermen that are there, they are luring these girls with money and other things.
Kubadilishwa kwa mfumo wa elimu kutoka 844 hadi CBC kumetajwa kuleta changamoto. Hata hivyo, miradi kama Pamoja Tudumishe Elimu inaonyesha mwanga wa matumaini kwa ajili ya kuboresha hali ya elimu.
Involving more than 10,000 children in this project. Those are the children who we consider to be vulnerable or at risk of dropping out from school. So what are we doing basically is a preventive intervention.
Kwa Christine na wenzake wanaendelea kupambana na changamoto hizi, uvumilivu wao unaonyesha kuwa elimu sio tu kisawazishi, bali ni njia ya ukombozi kwao, wakiwa na malengo ya kubadili maisha ya kila uchao. Eunice Omolo, Runinga ya K24.